Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Naitwa Gabriel Mbogoni kutoka Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania GST, chini ya Wizara ya Madini. GST kwa mujibu wa Sheria ya Madini 2010 na marekebisho ya 2017 na 19 ina jukumu la kufanya management ya maafa ya majanga asili ya jiolojia kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunapunguza athari za madhara au maafa yanayoweza kusababishwa na majanga asili ya jiolojia. Na hayo majanga asili ya jiolojia ni kama vile matetemeko ya ardhi, milipuko ya volkano, kutitia kwa ardhi, maporomoko ya ardhi na mawe, tsunami, kwa sababu nafahamu kwamba tsunami inasababishwa na matetemeko ya ardhi yanapotokea baharini. Kwa hiyo hayo ndio majanga ambayo, baadhi ya majanga ambayo tunashughulikia ambayo yanahusiana na mabadiliko ya kijiolojia. Kwa hiyo sisi katika wiki hii ya maafa tumekuja kwa lengo hasa la kushiriki katika kutoa elimu kwa jamii na wadau ili kuweza kuongeza msukumo wa kupata elimu, kuhakikisha kwamba jamii inapata elimu ili kuweza kupunguza madhara ambayo yanaweza kusababishwa na maafa yanayotokana na majanga asili ya jiolojia kama nilivyokuwa nimesema. Naomba nitoe wito kwa wananchi na wadau kufika katika banda la GST katika uwanja wa CCM, stendi ya zamani ya mabasi katika mji wa Babati, ili waweze kupata elimu kuhusiana na majanga asili ya jiolojia. Lakini kufuatia pia sambamba na tahadhari iliyotolewa na serikali kuhusiana na uwezekano wa kutokea kwa kimbunga kwa El Nino, tunatoa ushauri au wito kwamba watu ambao wanaishi katika maeneo ya miinuko ambayo imeambatana na mawe na majabali wachukue tahadhari, kwa kuwa mvua kubwa ikinyesha, ardhi ya maeneo hayo itakuwa oevu, itaweza kusababisha maporomoko ya hayo mawe na miamba ambayo inaweza ikasababisha maafa. Na hii sio tu kwa kipindi cha El Nino, lakini tunashauri siku zote, wakati wote, watu waepuke kufanya makazi katika maeneo ya miinuko, kwa sababu mabadiliko ya jiolojia ni process ambayo inaendelea wakati wote. Kwa hiyo ni vizuri waendelee kuchukua tahadhari wakati wote. Nashukuru sana.
Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.